Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, bado tunayazungumza mengi ya kimichezo nikiwa na ndugu zangu hapa mashabiki wa Simba, wao wana yakuwa mengi ya kuzungumza, na hapa niko na msemaji. Umesema unaitwa, jina lako linaitwa John?
John Mangia.
John Mangia. Bana, hili jina mimi ndo najua leo. Sawa, John Mangia, tuanzie hapa.
Nyambie.
Wenzako wengi wao wakilalamika kuhusu Mangungu, lakini kwa interview nyingi ambazo nimefanya nimekutana wengine wao wakilalamikia juu ya katiba, wengi wakiwaponda nyie wakisema kwamba nyie mnalalamika bila kufuata jinsi katiba inavyohitaji, mnatumia njia ambayo sio sahihi kwenye kuhitaji haki yenu.
Njia kama njia ipi sasa?
Hiyo ya kupiga kelele pasipo kusema kwamba tuandike barua tukauombe uongozi, tunahitaji mkutano wa dharura. Nyie mnapiga kelele, mnazungumza, mnawatukana viongozi, mnawasema vibaya.
Kama Shabani. Mimi Shabani nimfuatilia majuzi katoka na katiba yake mpaka jana. Sasa Shabani anatukosea. Yeye ni mwenyekiti wa tawi la Magomeni. Mmoja hapo kutufesha msimu huu naye yumo. Yeye si anashiriki mwanzo mwisho, kuna hamasa zote, maana naye kachangia. Atatukana asimtukane ndugu yangu kama asema Mnandi ni mkimbizi kwa sokoni. Yeye mwenyewe analala wapi sasa? Haya ni matusi, usije kwenye maisha ya mtu, kuna maisha baada ya mpira. Yeye azungumzie Simba, Mnandi anazungumzia Simba na huyu kama anazungumzia Simba. Kwa maisha ya mtu yanakuja hizo. Yeye ni mwenyekiti wa tawi. Msimu huu naye kuna hamasa zote unamuona yumo. Bega kwa bega, kuna kamati yumo. Maana yake naye yumo. Tawi msimu wetu tawi la mpira pesa. Sasa tunafanya kama tawi kongwe lenye hela. Basi atumie pesa, basi pesa zao. Ili Simba atoke hapo sema alipo, afunge Yanga. Shabani abitafakari, Shabani pesa. Ajitafakari. Yeye ni kiongozi wa tawi wa mpira pesa. Maana sio mazuri. Yeye ndio aitathmini. Mimi anazungumza kwa ni ya ukweli? Hayana ukweli. Mtu kafungwa mara nne mara tano mfululizo, lazima azungumze. Uongozi mzima unefeli na wilaya zote ikiwa naye mwenyewe kafeli. Ndio maana sasa kwenye vikao vya matawi watu wengi sana waji. Kwa nini? Watu wanataka uchaguzi wa matawi. Ili tupate Simba bora, tufanye uchaguzi wa matawi na uongozi wa wilaya na mkoa, ndio tutapata Simba bora. Uongozi kama kuna Shabani washamaliza muda wao.
Kwa hiyo swala la kina Mangungu tuliache kwanza.
Ile kama Mangungu kamati zake zimemfurahisha, kamati zake zimemfurahisha, kamati zimemfurahisha. Na mwenyewe abi kama yeye mwenyekiti abi tathmini yeye mara tano mfululizo ni goli tano, abi leo tathmini abi yeye kama mwenyekiti wa klabu na abi tathmini pia. Hii kweli hawa mashabiki wanachama wanalalamika wako sahihi au waniponda? Lakini kama manager anapokea basi atafeli.
Aliwauliza sasa angefanya nini ili msifungwe.
Usifungwe. Ile tarehe 25 asipopeka timu wewe unakaa siku 9 ukimya. Saa 9, saa 6 mchana peka timu uwanjani.
Sasa ingekuwa amekiuka miko ya bodi ya ligi.
Niko bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wao ndio walipanga ule mchezo.
Kuna tajiri pataki Mo kupeka timu uwanjani. Mo hakuna kupeka timu uwanjani. Hakuna kunyang'anya pointi, hakuna. Ligi inafutwa. Hamna ubingwa msimu huu. Kikapeka timu tukafa. Wewe dabi unaingia chukuchuku. Dabi ya Simba unaingia chukuchuku. Hamna maandalizi. Lazima Yanga kubwa moyo. Yanga katufunga. Mara tatu mfululizo. Mo kesusa tu. Anapewa pointi za bure pote mbali. Haujaingiza timu. Si mbaya. Unaweka mpira kwa pani kama 92. Sasa hicho akataka yeye kufungwa. Abiye mwenyewe Mangungu aitathmini.
Msemaji, inasemekana pia tajiri anatoa pesa, lakini pesa kuna watu wanazipiga.
Mimi kwa tajiri iko sahihi sana tajiri.
Kwenye utajiri hapo.
Mo kwanza alivyoingia Simba 2017, 19, 20 mpaka 2025. Mo katufikisha hapa. Nampa saluti. Katujengea uwanja original na official Mo. Ujua ngojwe. Sababu kwa siku mpaka asubuhi na jioni ni milioni 1, kwa mwezi milioni 30, kwa miezi 12. Yote Mo akamwambia mimi na mapenzi yangu ya Simba, na mapenzi na Simba nikiwa mdogo. Hii sitaidai. Hata idai ndio maana kaitolea. Naekeza Simba. Ndio maana serikali mpaka sasa serikali itaki Mo ekeze. Akiekeza huyu mtu atafanya kweli. Sio Simba, sisi tunataka Mo awe mwekezaji. Sio Simba. Kwa mwisho ni watu wa serikali wenyewe. Watu wa serikali. Ndio maana Mo Anatoa hela usajili, watu wanasema moja ipa mshahara miezi mitatu, si kweli. Mechi ya Limasi tunajiandaa. Twarudi goli 2-2 kule. 2-2 Morocco kule Misri. Karudi Tanzania, kakutana na timu yeye na babake mdogo, akaidi milioni 600 mezani. Hiyo bonus kama yeye. Azim kaka milioni 10 kanua goli. Alitoa sisi alifungoli wote kama milioni 10. Kweli wakagawana. Sasa leo hiyo zamani alipi mshahara. Kajeka pembeni. Kajeka pembeni sasa. Wanamtaka Jaluti ndio mfadhili. Jaluti yeye mkili supplier anasema jezi tu, sio mwekezaji, sio nini. Hawezi sababu Jaluti lake kwa mwaka mmoja milioni 5.5. Wastafa Simba nakula nini kwa wachezaji? Akishatoa tu basi msimu basi mpaka msimu ishe kwa mwaka mpaka msimu ishe. So hawezi, lazima uwe na mtu mwingine. Ndio maana Mo yupo Simba, Mo ndio kashikilia Simba mpaka hivi leo. Sasa ukiwa Mo aondoke ataenda mahakamani. Simba bila milipe bilioni 150. Ila hiyo anayo Jaluti.
Ndio wanauliza kwa nini sasa Simba ikifanya vizuri mnamsifu tajiri Mo, lakini Simba ikianza kufungwa mnarejea kwa Mangungu.
Kwenye kamati za nje ya uwanja ni kafeli. Yanga si hatufuko kwenye kamati za nje ya uwanja. Nje ya uwanja Yanga si hatumwezi. Si kimataifa tuko vizuri. Yanga nje ya uwanja si hatumwezi Yanga. Sisi bla mdomoni sikufishe. Sisi bla mdomoni hatumfungi. Sababu mechi za kushinda tuna draw. Mechi ya Fountain Gate na Azam. Tukishinda zile tumamzidi Yanga pointi 3. Simba ni bingwa. Akikadua zote. Lazima Yanga ni bingwa, mimi kaambia Yanga ni bingwa. Usitegemee mechi ya mwisho utamfunga Yanga. Haumfungi. Kashajipanga njiani siku nyingi sana Yanga. Na kweli ni hayo. Tuliingia uwanjani mechi ya 25. Jumanne, Jumatatu Yanga yuko mwenyewe uwanjani. Anaogelea tu anapotaka. Nje ya uwanja hiyo. Dabi nje ya uwanja. Ukipota nje ya uwanja mwenzako anakubomoa. Ukiwa vizuri nje ya uwanja dabi unashinda.
Msemaji, nyie mlikuwa mnahitaji kikao cha dharura ama mkutano wa dharura kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wenu, badala ya wanachama kusikilizwa takwa lao, wao wenyewe wakaita kikao chao cha dharura, wakakaa viongozi akiwepo pia mdhamini Mo Dewji na kuzungumza ya kwao. Hili nyie mkalipokeaje pale ambapo mlikuwa mnahitaji kuzungumza nao, wao wakazungumza wenyewe?
Mo wiki aliposti kabla dabi tarehe 1 mwezi wa 7 atakuwa na kikao, sababu maana msimu ushakatika, lazima kukutana kikao cha bodi. Mwezi wa 5 alikutana kingine, mwezi wa 5. Mwezi wa 5 walikutana kikao kingine kikakwisha, ndio msimu unakwisha. Lazima wakutane wenyewe kwa wenyewe kwanza, waanza baraza la ushauri ikiwemo kwa Adelage, Jaji Miayo, wakazungumza. Tarehe 2 wakakutana kikao chote sasa cha bodi zote za kurugenzi, wakakutana wakazungumza mengi, si mengine si hatuajia, hakuna siri yetu hadharani. Unaona? Mpaka jana mpaka hivyo vikao vinaendelea. Hela inapatikana ni hapa. Wanaweka mezani napiga mahesabu yao. Hii ya usajili piga bageti. Lakini mengine usiku wataka uchaguzi, mkutano wa dharura. Mkutano wa dharura. Na mwambie mwenyekiti pia tutataka uchaguzi wa matawi na mkoa na wilaya. Hii simu iendelee.
Na wanasema sasa kama mnataka hicho kifanyike, fuateni katiba inavyohitaji.
So sisi yeye. So sisi wanachama yeye. Wanachama wanataka nini? Wajioshe majina yao. Kuomba mambo mengi kisu haya. So hii abie mwenyewe anaitwa wanachama wote mkutano wa dharura. Sio sema sisi wanachama tuombe. Yeye kama mwenyekiti wa klabu abiatishe mkutano wa dharura tu. Na katiba inaruhusu katiba zote lazima itishe yeye. Sio sisi tuombe. Sio sisi. Yaani yeye anaitishe mkutano wa dharura akishira na jumbe wake.
Lakini mkutano wa dharura si unakuja kama kuna vitu yeye anaona haviendi sawa ndo anawaita. Sasa yeye hajaviona, mmeviona nyie. Kwa hiyo nyie ndio mnapaswa kufanya hivyo.
Kwa nini tunazungumza kwa mimi sana naona? Lazima afanye kazi bana kweli bana wanachama wanataka mkutano wa dharura. Kama yeye hataki basi tutaendelea kupiga na Yanga tu kwa sababu vikombe vya ndani. Kwa sababu tunataka kimataifa ndani tunafeli. Ndio maana rudia tena kamati za nje ya uwanja sisi tunafeli.
Ukisema kamati nje ya uwanja unamaanisha nini?
Kila mtu anajua mambo ya ufundi nje ya uwanja tunafeli sisi. Nje ya uwanja.
Kwamba Yanga wanawafanyaje?
Yaani sio tuini nje ya uwanja dabi.
Mara tano.
Wanatuini wenzetu wako bora nje ya uwanja. Wako bora kweli.
Hapo mimi umeniacha.
Wako bora.
Umeniacha.
Wako bora nje ya uwanja wenzetu.
Umeniacha hapo msemaji.
So quality. Sio kati ya dabi hapana.
Nje ya uwanja inaamua.
Kwamba wao wanawaroga sana.
Kuna kamati zao nje ya uwanja kwa vizuri Yanga.
Kamati gani?
Mengine wote mengine kwa tajasiri. Na si bana. Kwa hiyo bana sisi ayapate asikie. Sio nataka uchaguzi wa matawi na mkoa na wilaya. Na ligi ndio tunaona mkutano wa dharura. Kama yeye mwenyekiti ana heshima hiyo, kofia hiyo, kweli wanachama wana kiu cha mkutano.
Kwani uchaguzi mkuu wa kutafuta mwenyekiti mwingine bado hujafika?
Paka 2027 sio leo.
Ndio anatoka yeye.
Yaani anamaliza muda wake miaka 4. Si bado miaka 2.
Kwa hiyo mnapaswa kuwa wavumilivu sasa mpaka mwaka huu.
Si katiba ndio imeweka madarakani, katiba inamlinda katiba. Lakini ukiona sehemu nyingine ndio maana watu hawajiuzuru, mambo yaendi. Si kama Mkwabi kajiuzuru, Simba inafanya vizuri sana Mkwabi. Mkwabi uongozi wake ni msifia sana. Anaita wenye viti wote wa mkoa wote na matawi pale Uwanja Mkapa. Kuelekea dabi ya Simba na Yanga. Dabi ya makajusi hiyo Simba na Yanga. Kweli kila mtu zungumza yake. Mzee kama Yanga anakufa goli moja mzee. Au Yanga anakuongopea tu. Na kweli Yanga kafa goli moja bila. Okwi kaua Yanga. Goli ni Mustafa Matezi. Matezi kafanya nyumbani kwake na bakola tu Yanga walimzunguka hivi, walimfuata. Yanga kafa goli moja. Mkwabi huyo. Malengo na mambo yaendi, katiba imfazi akajiuzuru Simba. Kajiuzuru vizuri. Kajiuzuru Simba kachukua vikombe vitatu. Kajiuzuru Simba kachukua vikombe vitatu mfululizo, vikombe vitatu mfululizo. Mkwabi kajiuzuru kachukua vikombe vitatu mfululizo, vikombe vya ligi kuu ya Vodacom vitatu mfululizo. Akamwacha Kaduguda kakaimu. Yanga Simba kachukua ubingwa tena maana mfululizo. Kwa hiyo lazima amwangalie mwenzake, mwenzangu kajiuzuru Simba iko vizuri. Kuna nini? Huyu mimi mara tano mfululizo nifunga na Yanga. Vikombe vitano na vikosa vyote. Wenzao wanacheza finali. Yanga katoka kwenye finali, akarudi ndani akachukua vikombe vyote vinne. Vyote ndani. Sisi tunakosa. Kwa nini? Sisi hatukujipanga kamati za kombomu. Sisi tujipanga kimataifa tu, ndani tunafeli. Sisi ndani tunafeli, sisi ndani tunafeli. Ombi langu la mwisho tena, na sio wanachama wa Simba. Wao pole. Tunataka uchaguzi wa matawi na mkoa na mkutano wa dharura. Na lingine tuomba bodi ya ligi tuongeze wachezaji 15 na kigeni. Na timu zile 18 tupate ligi bora.
Sio 16.
Zile 18 ili tupate ligi bora. Wachezaji 15 timu 18 ili tupate ligi bora. Nishamaliza.
Shukrani sana.
Asante.